Tuna changamoto kubwa sana ya wanafunzi wanaochukua combination ya CBG wakidhani kwamba hawana kozi za kuchukua, na changamoto hii imewafanya wanafunzi wengi wa CBG wakose hamasa ya kuendelea kusoma na wengine wakate tamaa kabisa. Lakini sasa tumeona hili tatizo ni lazima tuwafikishe wanafunzi hawa katika maeneo husika ili waweze kujua kwa combination yao hii ni wapi wanaweza wakafanya kazi. Tupo katika banda la madini na hapa niko mbele ya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Hapa tumewaleta wanafunzi wa CBG. Lengo ni moja, ni kwa namna gani CBG yao inaweza ikawapeleka sehemu mbalimbali katika sekta ya madini.
Tukianza kwenye masuala ya utafiti kwa maana ya mineral exploration, lazima mwanafunzi awe amesoma masomo ya science kwa maana physics, chemistry na biology au PCB, PCM, CBG na pia hesabu usiwe umepata F ili uweze kusoma somo hilo la geology and mineral exploration. Lazima umesoma masomo ya PCM, PCB, CBG na hesabu usiwe umepata F. Ukija kwenye uchenjuaji kwa maana ya mineral processing, pia ni hivyo hivyo, physics lazima iwepo, kama haipo basi chemistry na hesabu usiwe umefeli au geography. Sawa, hilo somo la pili inaitwa ni mineral processing kwa maana ya uchenjuaji wa madini. Unachenjuaje? Kwa mfano mwamba huu hapa, huu ni mwamba wa dhahabu, kuna dhahabu na madini mengine. Ili uweze kuchenjua, ni lazima hii sample uisage, inakuwa ni powder form. Baada hapo unachanganya na kemikali, ndio unachenjua, kwa maana unatenganisha dhahabu na madini mengine, unapata free kama hii hapa. Kwa ni lazima umesoma chemistry, hesabu au na geography au na physics. Vyote hivyo utasoma somo la mineral processing kwa maana uchenjuaji wa madini, kutenganisha madini kutoka kwenye mwamba upate free. Kuja kazi ya tatu ni swala la uchimbaji kwa maana ya mining. Na yenyewe ni hivyo hivyo, lazima yani masomo hayo yanashabihiana. Yani tuseme madini ni all about science subject in short. Kwa hiyo CBG, PCM, PCB vyote vina fiti humo. Kwa hiyo hiyo mining pia utasoma masomo ya science, ila hesabu usiwe umefeli. Kwa maana usiwe na F, lazima uanzie D na kuendelea. Kama F huwezi ukachukua, maana kuna calculations kule. Kwa hiyo ukiwa na F huwezi ukachukuliwa.